Imetajwa Redio Imani hapa na TV Imani. Tuache kwanza katika kadhia ya mwezi, tuje katika kadhia ya sala. Yule alahi fillah pale Morogoro, ikishaadhiniwa kwenye Redio Imani anasema hivi: adhana hii ni kwa majira ya watu wa Morogoro na maeneo ya jirani, ama wale walio nje ya Morogoro wasubiri taimu za maeneo yao. Sasa cha ajabu, anaona tofauti ya Morogoro na Kilosa, ameshindwa kuona tofauti ya Morogoro na Saudia. Sasa sijui Morogoro na Kilosa, Morogoro na Saudia mbali ni wapi? Lakini mwenyewe akisema vile, sijui ndio aona atuvutavuta hivi, kumbe ndio azidi kujichanganya mwenyewe hivyo, kwamba wewe umeiona tofauti ya Morogoro na Kilosa, mbona huioni ya Morogoro na Saudia ndugu yetu? Tena mwenyewe asema akitaja time anatuambia isambamba na Makkatul Mukarrama. Nadhani kwa kusema hivyo tutakuwa tumeingiwa mchanga wa macho. Kwani kakwambia nani ibada zake Mungu kazifungamanisha na saa? Ndiyo maana hata saa za misikitini mwetu twazikiuka wakati fulani. Kuna wakati isha yasaliwa saa 2 kamili, kuna wakati isha yaenda mpaka saa 2:15, saa 2:20, saa 2:30, Kigoma kule mpaka wakati mwingine isha saa 3 za usiku, wakati mwingine saa 2:30. Pale ile saa ikifuata dalili ya kisheria iliyowekwa na Mungu ya kimaumbile, hiyo saa twaifuata. Pale imekiuka, hatuifuati saa, tutaiacha kama ilivyo, kwa sababu Mungu hakutuwekea ibada zake tuzitekeleze kwa kufuata hivi vitu vilivyotengenezwa na wanadamu, vitu ambavyo havina sifa ya kudumu kama mwanadamu mwenyewe alivyovitengeza. Kuna siku saa itakufa, itakuwa haipo, lakini lini mwezi utaumezimika? Umewahi kuona wapi? Lini?